Naam, leo ilikuwa ni zamu ya gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badilisha, ambapo alikabiliwa na wakati mgumu kueleza namna ambavyo kandarasi ya ujenzi wa hospitali ya kaunti ya rufaa ya JM Kariuki huko Nyandarua ilivyochukuliwa na serikali kuu baada ya Rais William Ruto kupendekeza idara ya jeshi kuchukua majukumu ya ujenzi. Maseneta wa kamati ya uhasibu wanasema kuwa hatua hiyo huenda ikahatarisha usimamizi na umiliki wa hospitali hiyo itakapokamilika kwa sababu ya ukosefu wa stakabadhi muhimu za kuhamisha majukumu. Gavana huyo aidha alijitetea akisema serikali yake inaendelea kuandama serikali kuu kutoa stakabadhi hizo.
Termination over 1.5 billion contract. That is not a matter that requires the professional opinion of the head of procurement. Or Governor, you run a one-man show. You are the one who was doing everything. You excluded them.
Chair, I started by saying that we asked for infrastructure support and it was declared. So the responsibility of procurement now went to the national government.
Through the chair, how is this counting the
Chair.
Okay, honorable members, at this rate, it appears we may not go beyond the GEM, but
No, Chair, just allow me.
But don't,
it's important because it's going to lay a basis that will help us to deal with all these presidential declarations every other day.
in fact, but before you even conclude,
But can I inform the committee, Chair?
Yes.
we are sitting as a very serious entity, and we should hold people accountable for the statements they make before us. The head of procurement cannot come here and tell us she was relying on, you call it what, political what?
No, I did not say that.
Yeah, they have stated themselves in 16.2 that the parties acknowledge and agree that they are not relying upon any representation or statement made by other parties.